Ya kuingia kwenye masuala ya ulimbwende, tuzamie taarifa zinazoibuka na kugonga vichwa vya habari, tukianza na taarifa ifuatayo ambapo wadau katika sekta ya afya ya kibinafsi wameibua wasiwasi kuhusu mapungufu katika ufadhili wa huduma za afya hasa chini ya mpango wa bima ya afya ya SHA, wakitaja uwepo wa huduma nyingi zisizojumuishwa kuliko zinazojumuishwa, kuongezeka kwa gharama zinazolipwa pesa taslimu na wagonjwa pamoja na vilevile muda ama huduma chache. Wakizungumza wakati wa kongamano la saba la kila mwaka la muungano wa hospitali za binafsi za vijijini na mijini humu nchini RUPHA, walisema changamoto hizi zinapunguza upatikanaji wa huduma za afya hasa kwa watu wa kipato cha chini. Sasa wanatoa wito kwa serikali kuelekeza mageuzi ya maana, huku wakisisitiza nafasi ya sekta ya binafsi katika kutoa suluhu ya kusaidia na kukamilisha huduma za afya za umma.
Imekuwa na deni ya bilioni 43. NHIF ambayo SHA walisema hii NHIF si mzuri, tukatoe tukaingiza SHA, ilikuwa na deni kwa miaka 6 ya bilioni 33.
Kenya is highly informal. And unfortunately, we structured a system for health insurance which depends on deductions from payslip. The whole thing is based on payslip deductions. It assumes that somebody has a regular, predictable income. But we are also making clarion call to the government to make meaningful changes. One of the things that has come out very clearly in this conference is good policies, poor implementation.
And all these things, you can pay monthly, you can pay weekly, you can pay daily. And that is what the government has not been able to do. Because SHA, they say, collect all the money and pay once for the whole year, which is not possible with the informal sector. So for us as RUPHA and the team that we are working with, the stakeholders, we have gone to Mashinani and we have broken down that into manageable pieces.
Na gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Lusaka amevunja baraza